Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kuna mavazi ambayo amevaa Naseeb Junior, na haya mavazi kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa wasanii ambao wamekuwa wakishoot video, unaona kabisa kwamba ni mavazi ambayo wanayatumia sana katika kushuti video. Sasa kama unavyojua Diamond yuko kule nchini Kenya akiwa pamoja na mwanaye, na tunaona Naseeb Junior akiwa amevaa mavazi hayo, inasemekana kwamba kuna ngoma ambayo inakuja, na ngoma hiyo inamhusisha Naseeb Junior pamoja na babake Diamond Platnumz, kwa sababu unajua Diamond kuna wakati alivyomuita Tanasha na akamuita na Naseeb Junior, unaambiwa kwamba kwa namna moja ama nyingine Naseeb Junior alijaribiwa na babake alikuwa anajaribu kufahamu kipaji cha mtoto wake, kutaka kujua kwamba mtoto huyu anapenda kitu gani na kitu gani ambacho anaweza kumpatia pengine au kumfanyia ili aweze kuingia katika mifumo ya kimuziki. Kama unavyojua hata Tanasha Donna Oketch kuna wakati amekuwa akiposti video zikimuonyesha NJ akiwa anaimba, na kama unavyojua baba mwanamuziki, mama ni mwanamuziki, na wote ni wasanii wakubwa na wenye majina makubwa hapa Afrika Mashariki. Sasa kitu ambacho anakifanya Diamond sasa hivi ni kuhakikisha kabisa kwamba mtoto wake huyo kumuingiza katika ile mifumo, kumfanya apende sanaa ya muziki ambayo yeye aliipenda tangu akiwa mtoto mdogo, ambapo alisapotiwa sana na Mama Dangote. Mama Dangote alipambana na Diamond kuhakikisha kabisa kwamba anatimiza ndoto zake. Japo kipato kilikuwa hamna kipindi hicho, lakini mama yake alijitahidi mpaka kusababisha mpaka kufanikisha ndoto ya Diamond. Japo ilikuwa ni ngumu kwa sababu kuna wakati Diamond ilikuwa ni ngumu sana kuimba, na mama yake alikuwa anamkazania mwanae aweze kusoma, lakini Diamond alikataa katakata na kuingia katika sanaa ya muziki mpaka aliiba pete ya dhahabu ya mama yake ili tu aende akashuti video yake ya kwanza. Sasa unaona kabisa kwamba Diamond naye pia alipitia changamoto kubwa sana na mama yake, lakini hii yote kufanikisha ndoto yake ya muziki. Sasa kwa upande wa NJ ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz, tunaona kuna wakati amekuwa akijaribu kumwiga mama yake kuimba. Naweza kusema kwamba Diamond anamwandalia mazingira mazuri sana mtoto wake huyu ili baadaye anapokuja kuwa mkubwa aweze kurithi mikoba ya baba yake. Na kama unavyojua kule South Africa kuna Tiffah pamoja na Nillan, na kama unavyojua Zari alianza kwanza katika sanaa ya muziki. Alitoa vibao vikali kipindi hicho, lakini aliachana na muziki muda mrefu sana. Yaani mpaka mtu ukimwambia Zari aliwahi kuimba anakushangaa. Lakini Tanasha Donna Oketch yeye alikuwa ni mtangazaji wa kituo cha radio cha NRG pale 254 nchini Kenya, na akawa anatamani sana kuingia katika muziki, lakini ndio hivyo tena, ndoto zilikuwa zinakataa mpaka pale alipokutana na Diamond na kuamua sasa kuachana na kazi ya utangazaji au kazi ya radio presenter na kuingia moja kwa moja katika muziki. Na alipokutana na Diamond, tunaona Diamond aliweza kumsaidia Tanasha kufanikisha ndoto yake. Kwanza kumpa jina, cha kwanza kumpa jina, lakini cha pili kufanya naye kazi ambayo kazi hiyo iliweza kumtambulisha Tanasha kama upcoming artist ambaye anatokea pale 254, ambaye aliweza kufanya kazi na Diamond, nyimbo inaitwa Gere, na hii hapo ndio ilikuwa mwanzo wa Tanasha kupenetrate katika industry ya muziki wa kizazi kipya. Sasa baada ya kuachana na Simba, Tanasha akaendelea na harakati zake kule nchini Kenya, huku Diamond akiendelea na mambo yake ya muziki. Lakini sasa Kuna wakati Diamond aliwahi kumuita Tanasha Tanzania na NJ kwa mara ya kwanza tangu aondoke, akakutana na baba yake na akaweza kumpa vifaa vya muziki, na kweli Naseeb Junior alikuwa anavipenda na pia alikuwa anatamani sana kuwa professional, au sio? Kwa hiyo alikuwa anamfundisha namna gani ya kuweza kupiga ile piano, japo ndio hivyo tena. Na hata hivyo Diamond alifurahia kitu ambacho alikiona kwa NJ, na aliona kabisa kuna kipaji ambacho kipo katika ubongo wa NJ, na kuona kabisa kwamba huyu baadaye atakuja kuwa ni big artist. Sasa unaona kabisa kwamba sasa hivi NJ anapostiwa picha na mama yake, au sio? Picha ambazo zinamuonyesha kabisa kama artist ambaye yuko location na anajiandaa kwa ajili ya kutoa kibao kikali. Kibao hicho ambacho bado hakijulikana, lakini inawezekana kabisa kwa sababu tunaona Diamond sio mara ya kwanza kuimba na watoto wake. Mfano unakumbuka aliwahi kuimba na Tiffah Dangote. Tiffah ambaye alizaa na Zari, au ni mtoto wake anatoka kule South Africa, alishawahi kuimba na baba yake, nyimbo inaenda kwa jina la Sitaki, au sio? Kwa hiyo tunaona huwa anatumiaga vionjo sana vya watoto, na hata ukiangalia kuna baadhi ya nyimbo aliwahi kutumia sauti ya Taraji Wakuache, au sio, mtoto wa dada yake Esma Platnumz. Kwa hiyo Diamond anapenda sana kutumia vionjo vya watoto kwa nyakati fulani. Kwa hiyo sasa hivi inawezekana kionjo cha NJ kikatumika katika nyimbo yao mpya, na hii sasa nakwambia hivi, Diamond anataka kuja kubadilisha ya ladha ya muziki wa Bongo Flava. Huwa anapenda kujaribu kufanya vitu vikubwa ili watu waweze kuenjoy, kwa sababu yeye ni big artist na pia ni big content creator ambaye anatengeneza content ambazo ni nadra sana kuziona, na pia ni mtu ambaye anapenda kujaribu vitu ambavyo wengine hawajawahi kujaribu. Kwa hiyo sasa hivi sio kujaribu bali anafanya, ni kwamba amemvuta NJ na tunaona, nadhani ni surprise kubwa sana kwa mashabiki, na wengine wataanza kuhoji imekuwaje mpaka Diamond akaweza kumtumia mwanae NJ katika ngoma yake hiyo. Na nadhani ni kitu ambacho Diamond alikuwa anakifikiria sana, ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya ili aweze kumfurahisha NJ pamoja na mama yake Tanasha Donna Oketch. Mimi sina mengi, wewe dondosha maoni yako katika upande wa comment section, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, basi huu ni wakati wako wa kuweza kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.